Anayoifanya ya kuhakikisha tunapata maendeleo. Ni imani yangu ifikapo Januari ya mwaka huu unaoanza Januari 23, watoto wote wanaenda sekondari watakuwa na vyumba vya kutosha vya madarasa. Kwa wilaya yetu ya Serengeti tumeongezewa vyumba 58 katika shule 21, ikiwepo shule yetu ya kata hapa ya Nyichoka sekondari ambayo imepewa vyumba viwili. Kwa na imani kutakuwa na vyumba vya kutosha. Na endapo hata sisi tukimaliza tukiezeka, yawezekana ule mwaka wa 24 na sisi tukapewa vyumba vya madarasa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukiongeza haya mawili shule ikaanza ikasajiliwa, maana yake yale mawili mengine au manne yawezekana tukafanya nini? Tukapewa yale kwa ajili ya watoto wa form 2. Kwa naomba tuongeze kasi. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anajitahidi kutuletea maendeleo. Sasa kuna swala la utoro shuleni. Naombeni ndugu zangu tumshike rais wetu mkono. Anajenga na sisi tutumie. Sasa kama anajenga shule, madarasa yanakuwa mazuri, yampigwa rangi nzuri nyeupe sijui na blue, na walimu wapo, kwa sababu mpaka sasa hivi wilaya ya Serengeti haina upungufu wa walimu wa sekondari. Hatuna huo upungufu. Tuna walimu wa ziada kwa sekondari kama 40. Sasa shida utoro. Tujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanahudhuria shuleni. Basi makofi basi hata au menuna kwa sababu hajaja huku. Tutamwandikia barua tumwambie mama, watu wako wanakupenda, wanahitaji kukuona. Lakini sasa pale tunapomuita akifika tunakuja kumuonyesha nini? Kwa hiyo tujitahidi kujenga hizi shule zetu na kutengeneza miundombinu. Hata pale ikitokea amekuja kanda ya Ziwa, tumwambie na pale Nyanungu kuna shule, tuwekee walau jiwe la nini? La msingi. Kwa nani hata penda shule yake ikaguswa na rais?
Hakuna.
Ni shule ngapi anazigusa humu duniani?
Nyingi.
Kwa hiyo na ya kwetu inaweza ikawa mojawapo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.